WAY TV, sisi ni njia.
Ndio.
Na ni katibu wa Tanzania, umeona bwana, ambao tuko hapa tunashabikia Yanga, umeona bwana, tawi la Afrika ya Kusini.
Ndio, ndio.
Maandalizi ni makubwa sana, na mpaka dakika hii unavyoona kwamba mji wote au Watanzania wote tunaenda kuhamia Pretoria kwa ajili ya game hii, umeona bwana, tuweze kuonesha uwezo mkubwa na tuweze kufanya makubwa.
Yeah.
Kwa hiyo maandalizi ni makubwa sana, umeona bwana, ukianzia tangu Yanga ilipoingia tulikuwa tuko nao, umeona bwana, maandalizi yote hawajakosa hata mazoezi hata siku moja, umeona bwana, na wamefanya mazoezi kwa wakati mzuri na kwa muda mrefu, umeona bwana.
Ndio.
Kwa hiyo tunatarajia makubwa sana.
Yeah. Ah, okay. Na wachezaji gani ni tishio zaidi ambao wanazungumziwa hapo South Africa ambao wanatokea Yanga ambao wanaweza wakabatwa na Mamelodi Sundowns, kwa sababu tumeona mechi iliyopita Peter Shalulile hakuonekana dhidi ya Ibra Baka.
Oh, dai bwana, Baka tunamtegemea sana, umeona bwana, na huyu mbele pale wanamuita Mwamnyeto kitu kama hicho, tunategemea wao wataweza kung'arisha sana, umeona bwana.
Ndio.
Thomas Mkulu, umeona, nimeonana naye pale na katika mazungumzo amesema kwamba kuna performance itakuwa kubwa kwa sababu huyu kocha naona ni mtaalamu sana kwenye kimchezo, umeona. Hata tukizungumzia game ya kwanza ile, umeona aliweza kuwafanya Mamelodi mipira yao ilikuwa ipenetrate kabisa, umeona bwana, walikuwa wanacheza, tulikuwa tunacheza kwenye half yao.
Yeah.
Kwa hiyo hata kuna baadhi ya mazoezi niliona kocha akiwachezesha, yani alikata uwanja kabisa, afu watu wakawa wanacheza hapo katikati na mpira ulikuwa unazunguka vizuri sana, na tuna enjoy na tuna imani makubwa kutokana na timu yetu.
Yeah.
Wao tunasema kwamba wanacheza ki teamwork zaidi kuliko Mamelodi wanacheza kimchezaji mmoja mmoja, umeona bwana. Kwa hiyo sisi tuna imani kwamba kutokana na hayo yote kikosi chetu kiko vizuri, kiko imara kwa kweli.
Mm. Ah, okay.
Kaka, mimi nina swali bwana, nataka nikuulize kuelekea mchezo huu wa leo kati ya Mamelodi na Yanga.
Ndio.
Tumeona Mamelodi katika hatua hii za robo fainali na hatua za nusu wanakuwaga na changamoto sana katika mechi zao wanazocheza nyumbani. Tumeangalia 2021 alitolewaga na Petro de Luanda pale pale kwa matokeo ya aggregate, pia akaja kufanyiwa hivyo hivyo na Wydad kutoka nchini Morocco, na tunaona kuna matumaini yoyote Young Africa anaweza kuyafanya kuelekea mchezo huu katika gemu hii ya ugenini pale Loftus Stadium.
Kwanza mimi naweza nikasema hivi, advantage tulikuwa nayo kwamba huyu kocha tayari alishacheza na Mamelodi akiwa kwenye timu hiyo iliyotoka alokuweko huko ya nyuma, tayari anajua, umeona, siri za uwanja ule anaujua, umeona bwana.
Sahi.
Na pili, umeona bwana, kutokana na uongozi wetu kuanzia rais mwenyewe engineer, umeona bwana, na kabineti yake yote, naona wachezaji amewaandalia mazingira mazuri kwa sababu wamefikia hoteli ya 5 star. Hoteli waliofikia Yanga ni hoteli ambayo alifikia Mama Samia akija, yani huwa anafikia Mama Samia, na hata sisi tulimpokea Mama Samia akiwa amekuja huku
Kweli. Sahihi.
Ndio.
kwenye hoteli hiyo. Kwa hiyo pata picha kwamba hoteli ya gharama hiyo, umeona bwana, imeweza kuwa host Yanga. Kwa hiyo vyakula ni vizuri, tunapata futari pale, umeona bwana, na wachezaji wanapata muda wa kuweza kupumzika vizuri kwenye mazingira mazuri.
Kweli kabisa. Ndio.
Kwa hiyo tunategemea kwa maandalizi hayo, umeona bwana, na uzoefu wa kocha pamoja na kucheza na Sundowns kwenye timu iliyopita, kuna uhakika mkubwa au kuna uwezekano mkubwa sana wa sisi kushinda. Yaani naweza nikasema 70% kama sio 80% sisi kushinda kuliko Mamelodi kutoboa kwenye mechi hii.
Ah, okay. Na tumeona mmefungua tawi la Yanga hapo Afrika ya Kusini na wewe ukiwa ni katibu. Kuna hadi sasa kuna wanachama wangapi na mwitikio upoje baada ya rais wa Yanga Engineer Hersi kuweza kuzindua? Ameweza kuongea maneno gani nje ya off mic tuseme, amewapa moyo kwa kiasi gani zaidi?
Kwanza naweza nikasema nashukuru sana uongozi wa Yanga, umeona bwana, nikianzia na president mwenyewe engineer, kwa kutupa certificate ya kuzindua tawi, umeona bwana, siku ya jana tarehe 4 mwezi wa 4.
Ndio.
Kwa kweli tumefurahi sana na mwitikio ni mkubwa kwa sababu Kwa haraka haraka tu, yani mpaka pale rais amekuja kuzindua tawi, umeona tulikuwa tayari tuko watu 65, unaona bwana.
Okay.
Na baada ya rais kuzindua na watu kuona ile clip, umeona namba imeongezeka sana, umeona bwana.
Yeah.
Na nafikiri kwa sasa hivi tunakaribia 100 au tunaenda kuivuka 100 in terms of wanachama. Na hao tu ni wale ambao wako karibu hapa kwenye jimbo hili la Gautrain ambayo ni Pretoria na Johannesburg. Bado kuna watu ambao wengine wanaingia kutoka Tanzania, wanaingia usiku huu na kuingia uwanjani moja kwa moja. Tuna imani na tumepata simu zao kwamba wako tayari kuwa registered kujiunga na Yanga ili kutengeneza fan base kubwa sana. Kwa hiyo tuna imani kwa hilo na tunaendelea kusupport timu yetu, na tunaomba watu wote ambao wanasikia hata kama wako Kenya nao watengeneze tawi lao. Umeona bwana, wako Rwanda, wako Burundi, wako pia kuna tawi la Marekani.
Yeah.
Pia kulikuwa kuna mmoja kati ya members wa Marekani Houston, umeona bwana, alitambulishwa pale na rais, umeona. Kwa hiyo Yanga inakuwa, umeona bwana, na tunategemea kwamba itakuwa zaidi ili tuweze ikiwezekana tuingie hata Champions League ya dunia. Umeona? Ndio vitu kama hivyo kiongozi.
Okay. Okay. Na hii kwa nini imekuja sasa hivi nyinyi mmeweza kuzindua tawi kwa sasa hivi wakati mpo South Africa zaidi ya miaka 10, 15 huko au 20? Kwa nini mmezindua sasa hivi? Ni kutokana labda na uongozi wa Yanga unakuwa na ushirikiano na wanachama wake na mashabiki, au ni nini chachu zaidi mpaka mmeweza kulazimika kufungua kwa sasa na tawi nchini South Africa?
Kwa kweli hilo swali ni zuri sana na naweza nikalijibu kama ifuatavyo. Unajua miaka ya nyuma South Africa watu walikuwa wanaishi hapa ni watu ambao walikuwa hawajielewi, umeona bwana. Yaani nikisema hawajielewi ni kwamba wengi walikuwa wanafanya mambo ya criminal, umeona bwana, mambo ya matukio na nini, umeona bwana, wafanye shughuli za halali.
Ndio, ndio, ndio.
Lakini sasa kutokana na utandawazi na mambo yamebadilika, na kama unavyoona sisi bado ni vijana, umeona bwana, kwa hiyo tuna possibility kubwa sana ya kuweza kufanya mambo makubwa, umeona bwana, na teknolojia ilivyoongezeka imeweza kutusaidia chachu ya kuweza sisi kuwasiliana kwa urahisi, umeona bwana, kuaminika, umeona, kwa sababu tayari mheshimiwa mzee wa masoko, yani mtu wa masoko wa Yanga tulikuwa tunawasiliana naye, hatujakutana naye, na tulikuwa tunamuingizia hela kwenye akaunti, umeona bwana, anatutengenezea kadi za wanachama, tunamuingizia pesa kwenye akaunti, anatutengenezea kadi za wanachama.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo unaona hiyo kuna wepesi sasa hivi kutokana na teknolojia imekuwa imefanya mambo yamekuwa mepesi. Ndio maana umeona mpaka imefikia hatua kwamba wameamini na sisi tumewaamini, kwa sababu pia kulikuwa kuna possibility ya kusema kwamba huyu ni kiongozi wa Yanga, alafu mwisho wa siku tunatuma hela, kumbe tunatuma pesa kwa tapeli. Kwa hiyo hiyo pia nayo imetusaidia, ndio maana kipindi imekuwa kipindi hichi sio zamani.
Okay, na maana kutokana na uongozi na pia watu ambao sasa hivi wapo South Africa na utandawazi unavyokuwa, imepelekea kwamba muweze kuzindua tawi katika kipindi hiki.
Ndio.
Bwana, shukrani sana kakaangu Imzona Classic hapo South Africa. Tunashukuru sana kwa wakati wako na usisite kupokea simu yetu ili kuweza kupata update tofauti tofauti.
Sawa sawa, nashukuru sana. Kwa majina ndo kama hivyo ulivyosema Mzona Classic, au wanaweza ukasema Emson Mchau, au wengine wananiita Kazi Kazi.
Ndio, ndio.
Ukisema Kazi Kazi hapa Afrika Kusini definitely ni mimi. Kwa hiyo nashukuru sana pia, na mimi nawatakia kila laheri, tuendelee kuimarisha michezo yetu, na napenda sana kitu mnachokifanya, na nitaendelea kwa support anytime mtanipigia, mimi niko tayari, niko tayari kupokea na tutaweza kuzungumza chochote mnachotaka kujua kuhusu Afrika Kusini.
Shukrani, shukrani sana.
Shukrani blaza.
Shukrani sana kaka. Kuna session tutaianzisha na wewe ndio itabidi uwe ripota wetu, kwa hiyo usituchoke.
Hakuna tatizo, hakuna tatizo bwana Uchebe, tuko pamoja sana.
Shukrani bwana, Kazi Kazi director.
Director Kazi Kazi, pamoja sana.
Poa. Siku njema, siku njema.
Asante kaka, shukrani.
Na nyie pia asante sana.